Fungua ubongo na fikra tunduizi kutoka kwa muhenga wa karne ya 21. Hii ni sehemu ya 4. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Fikra tunduizi namba 31. Mwalimu alifundisha kutafuta thamani ya y. Baada ya kukokotoa kwa dakika 25 alisema, sasa jibu la y ni 0. Mwanafunzi mmoja kasimama kwa huzuni na kusema, yani mwalimu, kazi yote tuliyofanya jibu lake ni 0 tu, sijapenda kabisa. Mwanafunzi hakuona uzuri katika kazi nzima ya mwalimu wake. Ndivyo ilivyo. Unaweza kumlisha mtu miaka yote, ila siku ukikosa mkalala njaa atasema amechoshwa na mateso unayompa. Usimchukie, mbebe tu, hicho ni kilema. Fikra tunduizi namba 32. Kuku kijana alimuuliza kuku mzee, nini siri ya kuishi miaka mingi? Kuku mzee akajibu, ukitaga yai moja kila siku utakuwa mbali na kisu. Ujumbe, watu wanataka kuona umefanya nini, sio umesema nini. Ndiyo maana tuna msemo umefanya vizuri, sio umesema vizuri. Fanya kazi, wacha matokeo yapige kelele. Fikra tunduizi namba 33. Pemba peremba. Ukija na joho utarudi na kilemba. Ni msemo wa Kipemba unaotuasa kuacha tabia za kuparamia vya watu tunapoingia ugenini, maana unaweza kuparamia vilivyoungua, ukarudi kwenu umeungua. Ndiyo maana ya msemo huo kutoka Pemba, kisiwa chenye marashi ya karafuu. Ingawa ukifika harufu hiyo haisikiki. Fikra tunduizi namba 34. Mna karoti? Aliuliza sungura dukani, wakamjibu hatuna. Siku iliyofuata akarudi tena na kuuliza, mna karoti? Wakajibu kwa hasira, tulishakwambia hatuna karoti, usirudie kuja kuuliza tena. Ukirudia tutachukua nyundo na msumari tukutoboe kichwa. Siku ya tatu sungura akaenda tena akauliza, mna nyundo? Wakamjibu hapana. Vipi kuhusu misumari? Wakamjibu hatuna. Kwa utulivu akauliza tena, mna karoti? Ujumbe, kama hujui kutabasamu, usianzishe biashara ukadhani kila mteja ni mfalme, wengine ni washenzi. Fikra tunduizi namba 35. Jamaa mwenye akili nyingi na sura mbaya. Alioa mwanamke asiye na akili kichwani lakini mrembo sana. Ili amzalie mtoto mrembo kama mama yake na akili nyingi kama baba yake. Kakazaliwa katoto kenye sura mbaya kama baba yake na kajinga sana kama mama yake. Ujumbe, Mungu hapangiwi. Fikra tunduizi namba 36. Huwezi kumzuia mbwa kubweka, akakusikia kwa sababu hiyo ni tabia yake. Kufanya hivyo ni sawa na kuziba shimo la panya kwa mkate. Utaonekana chizi. Acha kuhangaika na wanaokusema vibaya, maana ni tabia zao. Kuna watu walianza kufuatilia watu tangu wako chekechea. Utasikia yule mwalimu hamna kitu. Fikra tunduizi namba 37. Tumeona mazuri kutoka kwa watu wabaya na tumeona mabaya kutoka kwa watu wazuri, kwa sababu binadamu ana yote mazuri na mabaya. Hata ng'ombe mweusi hutoa maziwa meupe na mzungu ana kivuli cheusi. Kwa hiyo shughulika na mazuri ya watu, mabaya yao waachie wenyewe. Fikra tunduizi namba 38. Kuna mtu kabla ya kukuomba pesa, anakukadiria kipato chako. Akiona ni kikubwa na kuomba, usipompa anakuchukia na kukusema vibaya. Hilo ni kosa kubwa. Ni vizuri umkadirie mtu huyo katika mahitaji yake pia. Kuna mtu ana kipato kikubwa na majukumu makubwa kiasi kwamba hata pesa anayopata haitoshi. Siri ya mtungi kikombe kinachochota maji humo ndio kinaijua. Pengine kuna panya kafia humo, mnywaji huwezi kujua. Fikra tunduizi namba 39. Mel Robbins aliwahi kusema kila mtu kwenye kitabu chake cha maisha kuna ukurasa ambao hawezi kuusoma kwa sauti mbele za watu. Kwa hiyo, tupunguze kunyoshiana vidole kizembe. Mkamilifu ni Mungu tu, kila binadamu ana makando kando yake. Fikra tunduizi namba 40. Nyama iliyooza inanuka sana kuliko mchicha uliooza.
Unapopanda thamani katika jamii, ukafanya jambo la hovyo, utaonekana wa hovyo kuliko mtu wa kawaida akifanya jambo la hovyo, kwa sababu jinsi nyani anavyozidi kupanda juu, ndivyo kundule linavyoonekana kirahisi. Unapoinuliwa jiheshimu, uepuke kuaibika. Fikra tunduizi namba 41. Wazee wa zamani walichunguzana kabla kuingia kwenye ndoa, ndoa zao zikadumu. Vijana wa siku hizi wanachunguzana baada kuingia kwenye ndoa, ndoa zao hazidumu. Unataka kudumu kwenye ndoa? Weka ushushushu pembeni. Unataka kuunguza ndoa? Weka ushushushu mbele, maana lazima utapata unachokitafuta, kwa sababu binadamu wote ni washenzi na wewe ukiwemo. Fikra tunduizi namba 42. Siku zote nyuki na nzi wako bize, wakirukaruka kuanzia chooni hadi kwenye maua na vidonda. Lakini mwisho wa siku mmoja ataleta asali na mwingine atarudi mikono mitupu. Nzi ni wale watu wako busy for nothing, nyuki ni wale watu wako busy for something. Acha kuishi kama nzi. Sasa vitabu vya Denis Mpagaze vinapatikana kwa soft copy na hard copy. Kwa hard copy mpigie Patson Chaula bahili wa taifa kwa namba zake 0753690907. Kwa soft copy tuma shilingi 5,000 kwa namba 0753665484. Upate kitabu kimoja, vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza, ukombozi wa fikra. Cha pili, wasomi huru gerezani. Tatu, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Nne, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Tano, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Sita, miamba ya Afrika. Saba, fungua ubongo. Nane, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Tuonane sehemu ya 5. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.